Mafia nimekutana na changamoto ya ulawiti, ubakaji. Katika wilaya zote ambazo nimehudumu, sijawahi kukutana na changamoto kubwa ya ulawiti na ubakaji kama ambavyo ipo Mafia. Hapa tu kuna mwalimu wa madrasa amewalawiti watoto 15, wakiwepo wanaume, watoto vya kiume ni vingi kuliko vya kike. Lakini kesi nyingine ambazo tunazo za mwalimu mwingine wa madrasa amelawiti watoto kama 6 hivi.
Abdul.
Abduli nani na unatokea wapi?
Abduli Nasibu.
Abduli?
Abduli Nasibu.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala.
Mbagala. Umekuja kufanya nini huku Buguruni?
Nimekuja kwenye
Na wewe hapo?
Osman Abdalla.
Mhm.
Natokea Magomeni. Nimekuja kwenye shughuli.
Na wewe?
Abduli Omari.
Na wewe umetokea wapi?
Magomeni.
Huku umekuja kufanya nini?
Ni birthday ya rafiki yangu.
Kwa nini mnajihusisha na vitendo vya ushoga? Nakuuliza wewe hapo Abduli. Kwa nini unajihusisha na vitendo vya ushoga?
Sasa mimi najikuta niko hivi.
Umejikuta tu uko hivyo.
Lulu wala fedha. Nataka mapenzi kama utayaweza. Mtaniweza mauzini mtoto kimchini mchini.
Mlalamikaji anayejulikana kwa jina la Maulid Hussein Abdalla.
Mshtakiwa Ramadhan Hassan Ali ambaye anashtakiwa kutenda makosa mawili ikiwemo kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile na kosa la pili la maudhui ya kingono. Shahidi huyo alisema baada ya kumfanyia mtuhumiwa uchunguzi alibaini kuwepo kwa uwazi katika sehemu za siri za nyuma zenye uwezo wa kupitisha vidole viwili, jambo linaloashiria kuingizwa kitu kigumu kutoka nje.
Na Amina jina la wa?
Yeah. Mimi nimeenda na yule mwanamume akaja kunilipa.
Ulienda naye wa?
Pale Mwembe Tayari kesi.
Mlielewana pesa ngapi?
500.
Akakupa ngapi?
Akanipa 200 kaka.
Huyo alikuwa client wa kwanza?
Huyo ni wa client wa pili. Wa kwanza tulisikana naye akanipa 3,000. Tukamalizana naye msomali akaingia akasema mimi nina 500. Unasikia dadangu?
Nasikia babangu.
Akasema na
Tena basi. Nyumbani wa?
Sauni.
Shinga?
Balaa zetu. Ushoga ndio huo.
Haya, ukiangalia huyu mwingine kabisa amekamatwa, sio amekamatwa, ni anajulikana yuko hivyo, mpaka akapewa na jina la Amina, anajulikana yuko hivyo. Hiyo ni nchi ya Zanzibari inayojulikana kuwa ni nchi ya Kiislamu, lakini mtu kama huyo yuko hapo na watu wamemkamata, lakini kila mtu anaendelea na shughuli zake, anaendelea kuhojiwa pale, na wengine wanauliza, na mimi nikija unanipa, na mimi nikija unanipa. Hakuna aliyechukuliwa hatua. Haya, tukitoka katika nchi hiyo hiyo ambayo ni ya Kiislamu, ambayo hata wakati wa mfungo ukikamatwa tu unakula hadharani. Aisee, show yake tuliona kwa wengine wanatandikwa na viboko. Haya, unakuja kwa huyu mwingine ni askari amekamatwa, anajirekodi yeye amekamatwa live. Jina hilo ni la Kikristo, tena ni askari FFU, anajirekodi live akiingiliwa. Daktari kaidhinisha, polisi wameidhinisha, na sio kuidhinisha tu polisi na nini, video zake alizirusha mwenyewe mtandaoni akihamasisha na akiingiliwa. Sasa mwisho wa siku hukumu ikatolewa, ushahidi hujakamilika. Huyo mtu ni Mkristo, yuko katika nchi gani ya Kikristo? Bara huku mnakosema nyie bara au Tanganyika, mimi nasema ni Tanganyika huko. Ni Mkristo huyo mtu, yuko katika nchi ya Kikristo. Wote hao niliokuorodheshea hapo. Haya, nao wanaosema walimu wa madrasa ni Wakristo. Tuheshimiane tu, tuheshimiane. Unapopinga pinga swala ni kwa sababu linaleta shida kwenye jamii. Ukweli ndio huo. Maeneo ya pwani ambayo ukiangalia kama hapo ambapo wanaongelewa mwalimu madrasa, ukiangalia hapo hakuna mtu ambaye kichwa kiko wazi kama mimi. Wote wamepiga ushungi, lakini mwalimu wa madrasa kayafanya yake. Ukiangalia hapo wamama hapo wamekaa hapo wote wamepiga ushungi.
Hakuna ambaye yuko kichwa wazi ambaye ni kafiri kama mimi, hakuna hapo. Wote wamepiga ushungi. Lakini walimu wa madrasa ndo hawa hapo. Ndo wanaongoza kwa vitendo hivyo. Yaani inashangaza sana. Pale ambapo unakazana, yani mimi kinapinga, yani mimi sitaki. Yani mimi sipendi wezi kabisa. Ila hao wezi ndio wamejaa nyumbani kwako. Ila huwapendi. Na unawapinga, yani unapinga kwa mdomo tu. Lakini ndo wamejaa nyumbani kwako. Kama ni kupinga tu kwa mdomo. Hiyo hata sisi tunapinga wengi. Sio wengi ambao wanaunga mkono. Hata sisi tunapinga kama ni kwa mdomo tu. Lakini tunataka tukutane na matendo. Tukutane na watu ambao wako tofauti, tukutane na kizazi ambacho hatuoni hata mmoja huko. Tungekuwa tuoni hata mmoja, tungekuwa tunasema yes, yani kama wenzetu wale. Yani tungekuwa tunatolea mfano, tuige mfano kwa wenzetu kule. Lakini kama hapo tuna uwezo kutolea mfano, sio tuige mfano kwa wenzetu. Kama ni kuiga tutaiga tu kwamba jamani, na sisi tujitokeze kusema kama wenzetu wanavyosema. Lakini sio kama tu hivyo vitendo kwenu havipo. Ndo kama ni kwenye nchi za dini yenu ndo kama ndo vinaongoza hivyo vitendo. Huo ndo ukweli kabisa, yani huo ndo ukweli kwenye nchi nyingi ambazo zinaongozwa na dini yenu, ndo kama ndo vitendo hivi vinaongoza. Huo ndo ukweli tu kabisa. Hata kama wengine tu wataogopa kusema kwamba hawa watu ukiwasema wana matusi, watatukana. Najua wengi hapo comment zitashuka za matusi, lakini huo tuseme ukweli. Ukweli ndo huo. Kwenye kupinga uovu, kwenye kupinga ufilaji, kwenye kupinga ufilwaji, hakuhitaji dini wala kabila wala dhehebu. Haijalishi ni dhehebu gani limeidhinisha, lakini wale ambao hatukubaliani na hayo mambo, unapopinga wewe pinga tu. Usiseme sijui dini fulani imezidi, sijui dini fulani imezidi. Tukianza kuleteana makala hapa na ni sehemu gani inayoongoza, basi tutakuwa ni kama tunachafuana. We pinga tu. Muda mrefu sana utasikia, oh, mashoga nyie, tumevumilia muda, yaani mimi nimevumilia muda mrefu sana comments kama hizi. Oh, mashoga nyie, Wakristo mashoga nyie, mnaidhinisha ushoga. Sijui ni haya. Nyie hamuidhinishi ushoga, mnaupinga ushoga. Lakini ndo nimekuletea pana jina la Mkristo hapo. Tutadhalilishana bure. Tutadhalilishana bure. Tuheshimiane tu. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Ni kweli sisi ni wataratibu sana. Ni kweli hatuwezi kuitetea hiyo mnayosema dini yetu. Sisi kwa watu wengine Ukristo ni tabia. Ukristo ni tabia, sio dini. Ukisema mimi ni Kristo, ina maana Yesu aliyeitwa Kristo alikuwa na tabia kama za kwako. Ukristo ni tabia. Mtu akiwa na tabia mbaya, bila shaka hata wewe mwenyewe hutakubaliana na mtu akiwa amefumaniwa hivyo vitendo vya ufilaji, amefumaniwa, halafu ukakubali tu kirahisi rahisi, ukamkubali kusema ni mtoto wako, au ukakubali kusema ni wa dini yako. No. Ukakubali kusema ni wa ukoo wako, huwezi kukubali. Vivyo vivyo Ukristo ni tabia njema. Ukristo ni tabia njema. Mimi niseme, unapopinga au kukemea vitendo viovu, usiseme fulani ndo kazidi sana. Yakifichuliwa ya kwako utatamani ufiche wapi uso? Na hiyo inajulikana kabisa. Utatamani ufiche wapi uso? Hakuna jina la Mkristo hapo. Wakristo sio dhehebu moja. Wakristo wamegawanyika kimadhehebu. Ukiangalia kama ni kuidhinisha, kaidhinisha Papa ambaye ni wa Kikatoliki. Yeye ndo kaidhinisha kwenye dini yake, kwenye dhehebu lake. Lakini ukienda kwetu wa Pentekosti hakuna anayekubaliana na ushoga. Ukija kwa makanisa mengi mengi ya Kipentekosti, mimi ni Mpentekosti, hatukubaliani na ushoga. Sawa eh? Alafu kuna hao Wakatoliki wenyewe wanakubaliana na nini? Na ushoga. Ni wao. Tunawapinga na tutawapinga na siku zote. Hatutakuja kukubaliana na hilo jambo. Wako watu ambao hata dini zote au madhehebu yote yakubaliana na ushoga. Kuna wengine tutaendelea kupinga tu. Sasa anatokea mwingine, kwa sababu Papa kaidhinisha, Oh, Wakristo mnasapoti sana mashoga. Nani anayesapoti kati ya hizo picha ambazo nimeziweka hapo?